Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali Tanzania, utagundua kwamba kuna uchaguzi mdogo unaoendelea sehemu kadhaa nchini, ikiwamo pale Monduli, Arusha, Tanzania kwa Lowassa. Na ninayo taarifa inayotoka Arusha huko kwa Lowassa inayosema kwamba mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa wamesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi ndogo nchini wataibuka na ajenda ya kudai haki na uhuru. Wamesema uhuru na haki unavunjwa licha ya katiba ya nchi kufafanua kwa kina kuhusu mambo hayo. Wametoa kauli hiyo katika mkutano wa kampeni wa kumnadi mgombea wa ubunge wa CHADEMA jimbo la Monduli anaitwa Yonas Laizer. Akizungumza katika mkutano huo, Lowassa amesema mambo yanayoendelea Monduli anatamani angekuwa na nafasi na uwezo wa kugombea tena ubunge ili kusimama kupinga vitendo vya uvunjaji wa katiba. Wana Monduli, mambo yanayoendelea kwa sasa nchini yanahitaji katiba mpya tena inayotoa adhabu kwa yeyote atakayekiuka au kwenda kinyume chake, ikiwamo haya ya kuwaminya wapinzani kugombea, kuongoza au kufanya siasa kwa kuwakatisha, kuwateka na kuwalaghai, amesema Lowassa. Natamani ningegombea tena, ningeona kama haya ningeruhusu, ila kwa sababu siwezi tena, basi naombeni mpeni kura Laizer, nitakuwa nampa mbinu za kufanya na msikubali kuibiwa. Siku hiyo mkiletewa fujo wa mama, naombeni pigeni ukunga wa mwizi, nasi tutawasaidia. Kwa upande wake Mbowe amesema kuzuiwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya bunge, mikutano ya hadhara, huku viongozi wa vyama vya siasa wakitishiwa ni uvunjwaji wa sheria, na kwamba kwa sasa wanavuta kasi ya kuanza ajenda ya kutaka katiba ya nchi ifuatwe. Cha kushangaza ndio kwanza katiba inavunjwa, ikiwa ni pamoja na kuzuia kuonyeshwa kwa vipindi vya bunge. Amesema kwa sasa hata wapinzani waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu uliopita wanatishiwa kutekwa, huku wenye mioyo mepesi wakilaghaiwa kwa fedha na madaraka. Wananchi tunapaswa kufahamu kuwa hakuna aliye juu ya sheria, si kiongozi wala mtawala. Haki na wajibu vinapaswa kufuatwa, ikiwa ni pamoja na wananchi kugombea na kuchaguliwa bila kujali wawakilishi wanatoka chama gani na wala ni wa dini gani, amesema. Amesema anashangazwa na kitendo cha wagombea wa CCM katika chaguzi ndogo kutumia viongozi wa serikali kuwapigia kampeni sambamba na kutumia magari ya serikali. Pia wagombea wenyewe kutumia magari ya serikali ikiwamo analotumia mgombea wa CCM Monduli Julius Kalanga. Gari hilo ni la mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha vijijini, hakutaja jina wala namba za gari hilo. Mbunge wa CHADEMA Arusha mjini Godbless Lema naye amewataka wananchi kumchagua Laizer ili afichue maovu ya Kalanga ambaye alikuwa mgombea wa Monduli kwa tiketi ya CHADEMA kabla ya kutumikia CCM na kupitishwa kuwania tena ubunge. Kwa upande wake Laizer amewataka wananchi wa Monduli kumchagua ili kurejesha huduma za maji za uhakika kama ilivyokuwa miaka ya nyuma Lowassa alipokuwa mbunge wa jimbo hilo. Nichagueni jamani, nihakikishe na muumbua Kalanga juu ya kuwagawia wananchi wasio wa Monduli ardhi ya Monduli, amesema Laizer. Nini maoni yako juu ya kauli hizi za viongozi hao upinzani? Niwekee hapo kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.